Ya kwenye tasnia ya fashion show, especially Swahili, kwangu mimi imekuwa ni big achievement in my life. And ninaweza kusema Swahili Fashion Show Week imenifanya mimi ni mpaka nimefika hapa, najulikana na watu, ninafanya business zangu kupitia Swahili Fashion Show Week kwa sababu walinibeba from the begin mpaka sasa hivi nimekuwa mkubwa yani kwenye masuala ya fashion na wengine nakuwa na inspire watu. Kwa hiyo Swahili Fashion Show Week ni big platform ambayo ukiwa serious itakubeba na itakupeleka pale unapotaka. Kwa Swahili Fashion Show Week wanalipa. Naweza nikasema malipo yao kwa wao wanaona yako sawa, japokuwa mamodels wengine wanalalamika kwamba wanabidi wa increase payment, lakini hatujui wao katika management yao ni wana kusudio gani la kuweza kuwafanya model waweze kupata good payment ili wafurahi. Kwangu mimi siwezi kulaumu sana the management ya Swahili kwa sababu wale ni wafanyabiashara na wako kuinua mamodels and wanajua kwa nini wanalipa ile hela. Cha kwanza, kwa Mustafa Sanai kukutana naye, ningependa kumshauri kwamba kwa mamodels ambao amesha kufanya nao kazi na wana future kutoka nje, ningependa awabebe kwa sababu yeye ni katika tasnia ya fashion ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo yeye ana sauti, akibeba mamodels kutoka huku Afrika na kuwapeleka sehemu ambazo wanataka, na nadhani mamodels wengi sana watafanikiwa na watafikia malengo yao. Okay. When you want to get the chance, mtu anataka kukuuse, yani unaonekana huko una fit kwenye ile position, lakini mtu anasema, "Because you are not my friend, because I don't know you, so I think you are not better, you are not good for me." Yani hiyo ndio tatizo kubwa sana kwenye tasnia ya fashion and iliniumiza sana. Ni kama kuna kaubaguzi fulani, huyu ni huyu. Mpe mtu chance uone kazi yake, then you can judge that person. Yeah, tunavyoelekea kwenye Swahili Fashion Show Week casting, ningependa kuona mamodels wengine ambao wako huko nje ni new face ambao wanaogopa platform ya Swahili. Mimi nilianza kama nyinyi, nilikuwa naogopa and I was like, "Ah, Mungu wangu, can I do this? Ah, mbona naona kuna watu wakubwa." Mimi nilianza kipengele cha Makrida and I was like, "Ah, kumbe people they know. Okay." Lakini nilijipa courage nikasema I will do it. Kwa napenda kuwaalika wote new face na mamodo wengine ambao mnapenda, jaribuni, msiogope maneno, msisikilize maneno. Just come and see what's going on, then you can judge. And na napokea message nyingi kwa new models. Pale hawabagui, hawaangalii. It's a matter of weight and how you walk. Vitu ambavyo natakiwa wafanye kwanza ni usafi, wazingatie sana usafi. Mamodels wengi sana Afrika hawazingatii usafi hapa Tanzania kwetu. Cha kwanza usafi, make sure unajiweka proper. Kwa wanawake wanaelewa, kwa wanaume wanaelewa nao pia. And jaribu sana kucheza na kioo chako. Just try to walk, pose vizuri and make sure you have a good weight, and I think it's all. Okay. Ningependa kuambia mashabiki wangu umodo sio umalaya. Umodo sio kazi yani ya kimchezo mchezo kwamba models hana heshima, models ana heshima, models anaweza akawa na Mungu, models anaweza akasali. Kuna mamodels Waislamu, kuna mamodels wa Kristo ambao wanaswali sana. Umodels ni kama kazi nyingine, kama career nyingine. Mtu anaofanya kazi bank, mwanasheria, mwalimu, ukimweka na modo wote ni sawa, kwa sababu unafanya kazi ili upate hela na fashion it's all. Kuna mamodels wakubwa nchini wana mahela, they are billionaires, they are multi-billionaires. It's all about fashion. Kwa hiyo ningependa kuambia mashabiki wangu, especially wale ambao wananifuatilia kwenye mitandao, people are judge you by how you look, how you wear, how you talk, but just judge people by read their chapter inside. Utajua wao ni watu wa aina gani. Sio mtoto tu. Yes, ninaweza nikapata mtoto na nikaolewa. The matter is you have to maintain your body and how you look. That is all. Sijajua na watu ambao wanafikiria hivi kwa sababu katika Categories za model kuna plus size, kuna fits model ambao wako height, wako wembamba. Hii tunaangalia sana sana Europe. Europe wanapenda mamodels wembamba. Lakini model sio lazima uwe mwembamba kwa sababu kuna model ambaye anatangaza pete, anatangaza saa, anatangaza chain, anatangaza eyeliner, anatangaza lipstick. Kwa hiyo they can be anyone and it's not especially for thin people, hapana. Ni model mtu mnene, mtu mwembamba, you can fit.
Hutaki kugombania kitu kama
If possible, I don't know majudges wataonaje, lakini there kuna watu washaanza, lakini kwa mimi nimeridhika na nilichokipata. Naomba nimpe chance mtu mwingine, kwa sababu mamodels wako wengi na wengine wamenipita, wengine hatuwezi kulingana, kila mmoja na uwezo wake. Kwa hiyo ningependa hii chance iende kwa mtu mwingine ili tuweze kusukuma gurudumu hili la fashion show katika tasnia yetu hii hapa Afrika na Tanzania, na kila mmoja aweze kufanikiwa katika jambo lake.